Rayvanny Vanny Boy kutokea Wasafi ameuzima moto kati ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja, na hii imetokea baada ya Rayvanny ama Vanny Boy kuposti picha ya Paula Kajala kupitia Instagram page yake, na mwisho wa siku hii ikaibua maswali mengi kinoma noma, lakini yote 9 10 kuhusiana na Vanny Boy ama Rayvanny Vanny Boy kuposti pia video ambayo ilikuwa ikimuonyesha yupo na Paula Kajala, na mwisho wa siku ile video ukiangalia vizuri kabisa unaweza kufahamu kwamba ile video ilikuwa inaonyesha kwamba Vanny Boy alikuwa na mahusiano ya kimapenzi pamoja na Paula Kajala Masanja. Sasa mambo yakawa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, mashabiki wakazungumza mengi kuhusiana na ile video, kila mtu akawa anazungumza la kwake, lakini watu wengi sana walikuwa wanazungumza kuhusiana na je, mbona kama jambo hili limekuja ghafla kinoma noma. Lakini pia watu wakaulizia kuhusiana na je, kuna kipi ambacho kinaendelea nyuma pazia kati ya Fahyvanny pamoja na Rayvanny Vanny Boy, kwa sababu hawa ni watu ambao walikuwa na mtoto kabisa. Na mwisho wa siku kuna siku kama mbili hivi ambazo Fahyvanny alizungumza na kusema kwamba yeye hayuko katika mahusiano ya kimapenzi na mtu yeyote yule. Kwa hiyo inawezekana kwamba kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya Paula Kajala pamoja na Rayvanny Vanny Boy alikuwa anakifahamu vizuri kabisa. Asante sana kwa kuchagua KIM Media, asante kama umesubscribe. Asante pia kama unahusika kwa comment na kulike, umetisha kinoma noma mwanangu, unajua chenye wewe unahitaji kufanya, si ndio eh? Alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG, na kukumbusha kwamba hakikisha una share kwa shikiji zako kile ambacho unakitazama kupitia KIM Media, alafu mchongo unakuwa vizuri kinoma noma, si ndio eh? Kushare ndio inakuwa ni jambo zuri kinoma noma kwa sababu unakuwa so mchoyo. Alafu 2021 inakuwa ni nzuri tam safi OG. Nyuma kipaza anaitwa Otman Rogers, alafu pia ni tamu ni nzuri alafu OG. Asante pia na karibu sana. Yes. E bana, kwa siku hizi ama kwa wiki hizi mbili kulikuwa kuna zile varangati kati ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja, na mambo yalikuwa ni mengi kinoma noma, na Harmonize pamoja na Kajala Masanja bwana walihusika kusababisha kwamba Instagram ikachafuka kinoma noma. Yani hata hizi albamu ambazo zilikuwa zimetoka katika wiki hii zikawa ziendi. Nazungumzia albamu ya kwake Lava Lava ambayo ni albamu mpya kabisa. Sasa kutokana na mchongo ambao ulikuwa unaendelea kati ya mahusiano kati ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja, mambo yakawa ni mengi kinoma noma. Kutokana na kile ambacho kinaendelea, watu wakawa wanaweka attention yao kubwa sana kwa Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Sasa mwisho wa siku Rayvanny Vanny Boy kutokea Wasafi naye akaona isiwe kesi, kama mmeamua kumwaga mboga basi mimi namwaga ugali, kwa sababu Rayvanny Vanny Boy sasa hivi ameamua kutoka kimapenzi na Paula Kajala, na mwisho wa siku nikufahamishe kwamba Paula Kajala pamoja na Kajala Masanja ni mtu na mama yake. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma. Kwa nini Harmonize ameamua kutoka na mama mtu halafu Rayvanny Vanny Boy akaamua kutoka na mtoto mtu? Inawezekana kwamba hii issue walikuwa wanaifahamu kinoma noma, lakini pia inawezekana ni issue ya kibiashara kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya WCB pamoja na Konde Gang Music Worldwide. Tukana ni lebo mbili ambazo zinashindanishwa kinoma noma. Sasa ushindani wao umefika mpaka katika mahusiano ya kimapenzi ambapo sasa hivi Harmonize anatoka na kimapenzi na Kajala Masanja, lakini pia Rayvanny Vanny Boy anatoka pia katika kimahusiano ya kimapenzi na Paula Kajala. Kwa hiyo mwendo mdundo, yani ukichukua 50 na mimi nachukua 50 kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Lakini pia nikukumbushe kwamba Rayvanny Vanny Boy alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Fahima ambaye ni Fahyvanny, ambaye alikuwa na mtoto wake, walibahatika kupata mtoto mmoja ambaye alikuwa ni mtoto mzuri kinoma noma, na nikwambie kwamba alikuwa ni mtoto ambaye mwenye baraka kutokana na kile ambacho kilitokea, kwa sababu Rayvanny alionekana pale ambapo alipata yule mtoto ambaye ni Jaidan, aliendelea kufanya vizuri kinoma noma kwenye mziki wake. Kwa hiyo watu wakawa wanasema kwamba watu ambao wenye watoto waweza kaachana na nini na nini, na nikukumbushe tu kwamba Juma Lokole aliwahi kusema kwamba Fahyvanny pale ambapo aliposti posti ya maua ya Valentine Day alikuwa anamaanisha kwamba labda ana mahusiano ya kimapenzi na Rayvanny Vanny Boy, lakini mwisho wa siku Fahyvanny aliibuka na kuandika maneno ambayo alikuwa anaonekana kabisa ana hasira kinoma noma kile ambacho kinaendelea, na kusema kwamba ana mahusiano ya kimapenzi na mtu yoyote, na akasema kwamba hahitaji usumbufu, hahitaji maswali mengi kuhusiana na maswali ambayo yanaulizwa kati yake yeye pamoja na Rayvanny Vanny Boy, nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku pia akazungumza mengi kinoma noma. Kwa hiyo inawezekana mkubwa sana 100% Fahyvanny alikuwa anafahamu kile ambacho kinaendelea kati ya Vanny Boy pamoja na Paula Kajala. Kwa hiyo ndo maana alikuwa amekasirika kinoma noma, kwa sababu pindi ambapo mchanga ambapo unaingia katika kitumbua, basi wewe unakuwa unafahamu vizuri kabisa nini ambacho kinatokea. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kimemtokea Fahyvanny pamoja na Rayvanny Vanny Boy kwenye mahusiano yao. Kwa hiyo Paula Kajala kama ameingilia fulani hivi, na siku zote wanasemaga kwamba mtu ambaye anaingilia mapenzi huwaga anajipanga kinoma noma. Kwa hiyo labda aliangalia madhaifu ya kwake Fahyvanny ndio ambayo ameachukulia kama advantage ya yeye kuingia katika mahusiano pamoja na Vanny Boy. Kwa hiyo mwisho wa siku Paula Kajala inawezekana kwamba akajitengenezea kitu kibaya sana kwa Fahyvanny, kutokana na Fahyvanny anaweza kamind kinoma noma Paula Kajala kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Na video zimekuwa ni moto kinoma noma, zimesambaa kinoma noma kati ya Rayvanny Vanny Boy pamoja na Paula Kajala. Na nikukumbushe kwamba siku hizi bana mambo yamekuwa yametaradadi kinoma noma kutokana na kile ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Kwa hiyo pindi ambapo mama mtu anakula raha zake pamoja na Harmonize, ndipo ambapo mtoto mtu pia naye anakula raha zake pamoja na Vanny Boy. Kwa hiyo nusu kwa nusu yani. Mama mtu ameamua kwenda katika lebo ya Konde Gang Music Worldwide, lakini pia mtoto mtu ameamua kwenda WCB. Kwa hiyo mambo ni moto kinoma noma. Tusikilizie hii drama ambayo inaendelea, ni nini ambacho kitaendelea ama ni wapi ambapo atafikia, kwa sababu siku hizi bana kutokana na issue ya kibiashara tuliona kabisa hii albamu ya Lava Lava ilikuwa iendi kinoma noma kutokana na watu waliweka attention zao kutazama kile ambacho kinaendelea katika mahusiano ya kimapenzi kati ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Kwa hiyo WCB wakasema ni njia gani ambayo wanaweza wakafanikisha basi kile ambacho kinaendelea kisiendelee tena, ama wapate attention yao nzuri kabisa kuhakikisha kwamba wanauza album vizuri, ndipo ambapo waliamua kutengeneza hii drama kati ya Vanny Boy pamoja na Paula Kajala. Kwa hiyo mwisho wa siku hii inaweza ikawa ni issue ya kibiashara. Japokuwa watu wengi sana wanahusisha mahusiano kati ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja kuwa ni mahusiano ambayo yametengenezwa, wala sio kweli. Na watu wakasema kwamba hao wanaweza wakatengeneza mahusiano yao kwa ajili ya hii ngoma mpya kabisa ambayo inatoka leo, ngoma ya kwake Harmonize pamoja na Angela. Na inasemekana kwamba mule ndani katika video yupo mtoto mzuri Kajala. Kwa hiyo inawezekana kabisa hii ni kiki ambayo imetengenezwa, lakini pia wengine wakasema kwamba no, hii sio kiki, haya ni mapenzi ya kweli kabisa. Sasa mwisho wa siku pia ili la Vanny Boy pamoja na Paula Kajala pia watu wanahusisha kuwa ni kusema kwamba hii ni kiki ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuzima hiki ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja, kwa sababu mishe za WCB zimekuwa kama hazifanyiki hivi, kwa sababu wiki nzima hii tumekuwa hatuizungumzii sana WCB, tunaizungumzia sana Konde Gang Music Worldwide, na WCB wakasema kwamba haiwezekani kwa sababu siku ambayo yanaendelea haya, basi nao wakaamua basi kuanzisha hiki ambacho kinaendelea kati ya Vanny Boy pamoja na Paula Kajala. Asante sana kwa kuchagua Kim Media, asante kama umesubscribe, asante pia kwa una like na kucomment, umetisha kinoma noma. Lakini pia nikukumbushe kwamba hili ndio chimbo lako pekee kabisa ambalo unapata burudani nzuri kabisa ya story kali, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. Mimi naitwa Otman Rogers na kusogezea matukio yote makali kinoma noma, alafu unakuwa una enjoy, lakini pia usienjoy peke yako, hakikisha una share na washikaji zako, mnakuwa pia mnaburudika kwa namna nyingine ama moja kwa kutazama matukio yote makali ama story zote kali za watu maarufu duniani, alafu inakuwa ni nzuri tam safi OG. 2021 hakikisha usio mchoyo, alafu inakuwa ni nzuri, si ndio? Alafu inakuwa ni poa, alafu inakuwa ni tamu, alafu inakuwa ni OG. Asante pia na kwa heri kwa sasa.